Mchungaji, tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu miezi michache ijayo. Nini ushauri wenu nyinyi kama viongozi wa kidini?
Mimi naitwa Mchungaji Steven Leta, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Tegeta, Dar es Salaam. Mwaka huu nchi yetu inakwenda katika uchaguzi, na uchaguzi ni jambo lenye mbaraka mkubwa sana, kwa sababu kwa utaratibu tuliojiwekea, baada ya vipindi fulani lazima tupate viongozi, rais wa nchi, wabunge na madiwani. Kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba vipindi vya uchaguzi wakati fulani huwa vinaandamana na ghasia na myumbisho mkubwa sana wa nchi. Ombi langu kama mchungaji ni kuomba raia wote wenye kuitakia mema nchi yetu wafuate maelekezo yanayotolewa na serikali, kwanza kwa kwenda kujiandikisha ikiwa bado hawajajiandikisha, lakini kwenda kupiga kura, yaani kujitokeza kwa wingi kwenda kutumia haki yao ya kiraia. Lakini pia ningependa pia kutoa rai kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitekeleze jukumu lake vizuri bila kuonea, bila kupendelea. Kwa sababu kama wao watasimamia sheria, nina hakika kabisa kwamba ghasia haziwezi kutokea. Mambo ya kuhesabu kura yafanyike kwa haki, urudishaji wa fomu ufanyike kwa haki, na hayo mambo yakifanyika, basi na hakika kabisa utulivu utakuwepo. Tunaipenda sana nchi yetu na tungetamani tuione ikiendelea kuwa na nchi ya amani.
Ndio. Mihula iliyopita uchaguzi mara nyingi ulikuwa unafanyika kwenye siku za ibada kwenye baadhi ya madhehebu, lakini sasa hivi uchaguzi utafanyika siku ya kawaida. Nyinyi kama viongozi wa kidini pia hili mmelipokeaje?
Tunashukuru sana kwa serikali kutambua hicho kilio cha muda mrefu. Tumekuwa tukitamani sana na sisi kushiriki katika huu mchakato wa kuweka viongozi. Katika miaka ya nyuma kwa kweli tulikuwa tunapata shida, kwa sababu sisi siku ya Sabato au siku ya Jumamosi huwa ni vigumu sana kuacha ibada na kwenda kufanya kushiriki nini uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu tunashukuru sana kama hilo limezingatiwa, na kwa hiyo ningependa kuwapa rai Waadventista wa Sabato na watu wa madhehebu mengine yote kwamba mara hii hawana sababu ya kutokwenda kwenye uchaguzi. Huwa haipendezi kuona kwamba tumepata viongozi lakini kwa idadi ndogo ya wale walio wanatarajia kwenda kupiga kura. Tutumie haki hiyo vizuri. Serikali imetuwekea mazingira mazuri, imetuweka katika siku ambayo haina ibada, basi tujitokeze kwa wingi.
Kwa majina anaitwa Mchungaji Imani Elson ambaye ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Misufini katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ambapo makao makuu yako hapa Morogoro. Kwa namna ya pekee na nianze kwa kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kutupigania na kutupatia uhai, lakini kwa namna pekee pia nizidi kumshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo ameendelea kuchagua viongozi katika serikali ambayo sasa inamaliza muda wake, viongozi ambao wameendelea kuwa imara na kuonyesha mwangaza mkubwa na nuru kubwa ya mafanikio. Na sasa utagundua ya kwamba tumeendelea kupiga hatua katika mafanikio hadi kuingia katika uchumi wa kati. Kwa hiyo hilo ni jambo la kuzidi kumshukuru Mungu sana kama kiongozi wa dini katika eneo hili. Lakini moja kwa moja niseme tu ya kwamba kama kiongozi wa dini, kama mchungaji wa makanisa, ni katika utumishi tunaendelea kuandaa washiriki wetu. Jambo la kwanza, kuwahimiza katika kuishi katika demokrasia ya kweli. Lakini jambo la pili, katika kuishi katika demokrasia ya kweli, sambamba inapaswa kwenda sambamba na kumheshimu Mungu. Na kwa sababu inakwenda sambamba na kumheshimu Mungu, basi inatupeleka moja kwa moja kama waumini katika swala zima la kuheshimu taratibu na sheria mbalimbali za mamlaka ambazo zimewekwa na Mungu katika wakati husika. Na tukiangazia kwa wakati sasa unaokuja mbele yetu, ni wakati maalum kabisa mahususi kwa ajili ya uchaguzi. Jambo la kwanza, tunaendelea kuhimiza swala zima la utulivu na kuomba sana maombi ili ya kwamba wale ambao Mungu amekusudia kuwasimamisha katika muhula ujao, basi aweze kuwasimamisha kwa namna ya amani ambayo kwayo nchi yetu ya Tanzania itaendelea kuwa na mafanikio na kupanda vileleni zaidi ya hivi tulivyo sasa. Kwa hiyo tunazidi pia kuwahimiza washiriki kuona ya kwamba jambo la upigaji kura ni jambo muhimu sana katika maisha yao kama swala la kidemokrasia Ambapo pia inatoa fursa ya wao kutoa mapendekezo yao, machaguzi yao, na ikiwa tayari wameunganishwa na Mungu na wakiwa wanaishi maisha ya kiroho, utaona kwamba Mungu huwatumia wanadamu kama mawakala. Kwa namna hiyo tunaamini pia kupitia waumini wetu kwa kushiriki mchakato mzima wa uchaguzi watafanikisha makusudi ya Mungu kuwasimamisha viongozi wanaofaa ili kuweza kututoa hapa tulipo, kwa maana kwamba tukiwa tumesogea katika point B, kututoa katika point B kutuingiza katika point nyingine.
Nyinyi kama vijana waimbaji wa nyimbo za Injili, nini ushiriki wenu kuelekea uchaguzi mkuu?
Kwa majina naitwa Mgasa George, lakini natumia jina la G Gospel kwa uinjilisti wa nyimbo za Injili. Na kama vijana tupo tayari kuhamasisha, na kwa njia ya nyimbo za Injili tunaweza tukahamasisha vijana ili tuweze kuchagua viongozi walio bora, viongozi ambao wanaleta maslahi ya nchi. Kwa mfano kama mimi ni kijana ambaye naimba nyimbo za Injili na nina wimbo wangu ambao unasema "Kwa nini Bwana unanipenda?" Na tunasema hivyo, niliimba huu wimbo kwa sababu Bwana ametuvusha katika nyakati ngumu sana. Kwa mfano nyakati hizi za corona tulikuwa katika janga la hatari zaidi, lakini kwa kuwa tulikuwa na kiongozi mshupavu, kiongozi mwenye imani, alipigana kweli kweli na alimtanguliza Mungu mbele na tumevuka salama salimini. Tumekuwa na mikutano mingi ya ibada tukimtukuza Mungu kwa sababu Mungu ametuona, kwa sababu Mungu ametupenda. Ni kwa sababu tu ya kuwa na viongozi shupavu. Na sasa hivi tunaelekea katika kipindi cha uchaguzi, na wasihi vijana wenzangu ya kwamba tuwe na maombi mengi, tuweze kuwa na kiongozi ambaye atasimamia maslahi ya wananchi.
Mpaka sasa G Gospel una nyimbo ngapi za Injili?
Kwa sasa nina nyimbo 4, lakini huu "Kwa nini Bwana unanipenda" ni wimbo mpya ambao nitauachia hivi karibuni, nitakuwa na nyimbo 5. Ninaye Yesu ananipenda siku zote za dunia, maisha haya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.